Bwana mambo vipi mtu wangu wa nguvu wa Kapaka TV? Bwana ni J Voice hapa Mtumbadi Toto Tundu. Leo nimerudi tena maeneo ya Kinondoni hapa, Kinondoni studio kwa mshikaji wetu bwana Isa Tambuu. Tunamfahamu mshikaji. Tumekuwa tukirudi kupiga naye story mara kadhaa ili kupata baadhi ya mambo muhimu kwenye jamii, na sisi kama unavyojua Kapaka TV bwana ni watu ambao tunadili sana na jamii. Tumekuwa tukifanya interview tofauti tofauti, lakini leo sijamkuta peke yake. Nimemkuta na mshikaji wetu bwana, huyu ni comedian ambaye anafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Amefanya kazi nyingi sana na Akram TZ, watu wengi tunamjua. Naye pia tutapiga naye mastori mengi kwa sababu kwenye comedian nako pia kuna mambo mengi ambayo yanajitokeza. Nao pia watatuambia ni changamoto gani ambazo anazipitia au vipi? Lakini moja kwa moja tunaanza kwanza na bosi tajiri kubwa kama unavyomuona hapa amekula nne. Bwana bosi, mambo vipi?
Safi, inakuwaje mzee?
Safi, uko poa kabisa.
Haya, tuko sawa. Karibu sana Tambuu Motors.
Tambuu Motors bwana, unyama ni mwingi sana. Bwana Tambuu, mimi nimekuja bwana hapa na maswali kama sio mawili matatu. Juzi nilikuwa kipande fulani hivi. Kile kipande ambacho nilichokuwepo bwana, tulikuwa tumechill na master star fulani hivi tunapiga piga mastori. Sasa tukapita pita tukawa tuna mwanetu mmoja ni msanii mkubwa, siwezi kumtaja jina, akawa anapita anamuona Doto Magari. Si unajua ma endorsement yamekuwa ni mengi nini, madili mengi anafululiza.
Yeah, mengi nini anawachanganya.
Sasa kwenye kuzungumzia jamaa yule akaanza kuzungumza mashiti. Ah! Huyo asikatoa na Isa Tambuu. Isa Tambuu mwenyewe alikuwa muuza masofa tu, utajiri wenyewe wake ule, magari yale sio yake bwana. Wale wana mtu nyuma yao, usione vile. So naona lolote wanatamba tamba tu mitandaoni, wanafiki hao. Sasa nikasema hii bwana, mimi lazima niende nayo hii. Sasa nataka nije kwako ili uitoe hii sintofahamu, maana hapo umezungumza sehemu moja, hatujui ni sehemu ngapi amezungumza na hatujui ameyazungumza mengi kiasi gani. Hem, tuweke sawa kwenye hili kuhusu huu utajiri wako uliokuwa nao sasa hivi, kutoka kwenye kuuza masofa mpaka kuja kuuza magari.
Kwanza mimi sio tajiri. Hilo lazima ulijue.
Safi.
Nawaambiaga siku zote watu, mimi sijafikia kuwa tajiri. Ni ile tu kwamba tuna uwezo wa kula, wa kusaidia jamii, kusaidia watu wengine wanaokuzunguka wakakimu maisha. Kwa hiyo hawezi kusema mimi tajiri, mimi sijafikia tajiri.
Sawa.
Lakini pia hata dunia unajua hamna tajiri. Tajiri ni Allah tu, mimi nawaambiaga.
Niko.
Mwenyezi Mungu ndo anamiliki vyovyote vilivyokuwepo duniani na vyote ni vya kwake.
Na wahera.
Kwa hiyo wengine tunakuwa tuna riziki za kula, za kufanya nini, riziki ndogo. Lakini sasa kwenye kuongea, unajua siku zote huwezi kumzuia mtu kuongea. Mtu ana uhuru wa kutoa mawazo yake yote, ili mradi tu avunji sheria zetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atukane nini hayo.
Kuongea sahihi. Ni kweli. Na Tanzania.
Kwa mtu akisema pesa sio zako, ni vizuri, na sio vizuri. Inaonekana tu pia mtu huna pesa nayo ni kitu kizuri.
Sawa sawa.
Unaona eh?
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye waga naheshimu maamuzi ya mtu. Yaani maoni yake mtu akiyatoa, mimi naheshimu sana, lakini yote ya yote sisi tuko hapa Tambuu Motors, tunadili na magari, tunadili na nyumba pia, tunadili na furniture.
Sawa sawa. Unaheshimu sana. Ndio.
Lakini official sana watu wamenijua kutokana na magari, ndio biashara ambayo napenda sana kuipost kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini kuhusiana sana uhalali, sio magari ya nani, au nadhani tuache, hayana umuhimu.
Tuachane na hayana umuhimu.
Lakini watu wanaonijua ni mimi nadhani, ndio mhusika mkuu wa hii kampuni. Doto mimi ni mtu wangu ambaye ananisaidia kwenye masuala ya utangazaji. Kwa hiyo mtu kujaji si sio za kwao, sio kitu kibaya, lakini si unajua uwezo kukubalika sehemu zote na uwezo kumnyima mtu uhuru wa kuzungumza kitu gani.
Ni kweli. Sawa sawa.
Lakini mwisho wa siku tunakaribisha Tambuu Motors. Hata wao wasanii ni washikaji zetu, nafanya nao kazi vizuri sana.
Naam. Sawa sawa. Kuna hii nyingine ambayo ikazungumzwa, alizungumzia tena hapo kwamba huyo Doto Magari yeye mwenyewe alikuwa ni muhuni tu, mtoto wa mtaani. Kazi yake kupiga debe tu pale Kinondoni. Sasa wewe ilifikia, yani ilikuchukua muda gani kumwamini Doto Magari kutoka kwenye upigaji debe mpaka kumwamini kumkabidhi magari na kuwa anatembea nayo bila uoga wote?
Yeah. Unajua sasa kuna maisha kila mtu anakuwa na story yake ya nyuma.
Ni kweli.
Wengine inaumiza, wengine haiumizi, ni kawaida. Kitu kizuri ni kile unaangalia uko katika hatua ipi sasa kwa wakati wenu, umetoka wapi na sasa hivi uko ni nani. Na jambo zuri ni ile mtu ambaye anajielewa ametoka wapi, sasa hivi yuko wapi. Ni kama mtu kama Doto.
Sawa sawa.
Doto ni mtu ambaye alikuwepo msela wa mtaani. Kabisa, mtu msela nini yule. Lakini si vibaya, mbona ni wasela wako wengi tu. Unajua watu hukumu vitu vya nyuma, tunahukumu pale ulipo.
Ni kweli.
Ndio maana hata Mwenyezi Mungu anasema adhamee madhambi yote, mradi tu ukimtaka msamaha.
Nasema ya msamaha.
Kwa mimi Doto bado nimemjua zamani kabisa. Na mimi ndo mtu wa kwanza. Kila siku nawaambia, naye anajua na anawaambiaga. Mimi ndo mtu wa kwanza kuanza kuposti maneno ya Doto kwenye mitandao ya kijamii.
Doto Magari.
Unaelewa? Mtu wa kwanza kuanza kuyaposti.
Sahihi.
Sisi tulikuwa tukikaa sehemu, Doto mimi ananiambia mimi nafurahi, nacheka. Yaani unajua mtu anapenda kufurahi.
Unacheka kwa muda mwingi mtu anamchukua vi clip na post.
Sasa huyu nani?
Na kweli tumeanza kumjua Doto kupitia Isa Tambuu.
Unaelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetufanya tumekuwa watu wazuri, tunafanya vizuri, imebadilisha maisha yangu mimi, imebadilisha maisha ya Doto. Mimi watu wengi sana wamekuwa wananijua sasa hivi.
Lakini Doto pia amejulikana zaidi kunishinda mimi. Sasa hapo ni Ibra tu, Mwenyezi Mungu anasema anampa mtakaye.
Sahihi.
Umeona? Mimi ambaye nilikuwa nimeweza kumpost Doto amejulikana kuliko mimi.
Amtakaye, sahihi.
Lakini yote ni namna gani tunafanya kazi vizuri na kwa kupendana na kwa umoja. Umeelewa eh?
Nimekuelewa hapo.
Ya.
Sawa sawa. Tuame hapo kwanza kwa naona wameweka watu sawa. Waga unajibuki kwa fact sana. Tunahamia upande wa pili ambao wewe ni mtoto wa Kiislamu na umekisoma kitabu vizuri. Nilipata hii kauli moja ambayo ilikuwa ni tata sana kwangu, nikasema nije kwako kama mshauri wa vijana. Kwenye dini yetu inasema kwenye masuala ya urithi, mtoto wa nje ya ndoa hana urithi kwa baba yake wala kwa baba yake tuseme hana urithi. Sasa wamekuwa na vijana wengi sana, wimbi la vijana wengi sana kuzaa nje ya ndoa au kuzaa na wanawake bila kuwaoa, na hii ipo, yani scenario hii ipo hata kwa wasanii wakubwa. Wewe kwako unaizungumziaje?
Mimi sina cha kuzungumzia kwa sababu kufanya makosa ambayo dini yako imekukataza hakuhalalishi kukawa ni halali. Kufanya mapenzi na mwanamke kabla hujamuoa ni haramu, ni dhambi, unazini. Sisi tumeambiwa hata tusikaribie zinaa, yani hata kumkaribia mwanamke ambaye hujamuoa haifai kabisa.
Takarabu zina
Kwa hiyo ili umpate mtoto ni kwamba umeshafanya zinaa, na ambapo ni dini imekataza, haifai kabisa.
ni dhana sahihi kabisa.
Kwa hiyo mimi tunawashauri, ukitaka kutengeneza familia, njia zetu za dini ziko nzuri, tumeelekezwa. Unatafuta mwanamke mzuri umpenda, unashirikisha dini, unamuoa, unazaa naye familia, unatengeneza watoto. Na la mwisho umeniuliza, anakuwa hana mirathi ya kisheria, kwa sababu kwa sheria ya dini mtoto wa Kiislamu akizaliwa, ambayo kabla mjafunga ndoa, yeye mtoto anakuwa hana baba.
Hana baba,
Kabisa, ndio sheria inavyosema. Kwa moja kwa moja kama hana baba, urithi hawezi kupata au muhusu. Hiyo ni sheria ya dini ya Kiislamu.
sheria ya dini Kiislamu.
Lakini kwa sheria zetu za kidunia ambazo ni sheria za nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anakuwa na haki tu kabisa, kwa sababu ni mtoto ambaye sheria zetu za nchi zinafahamu mtoto ni wa baba.
Ni wa baba.
Lakini kwa sheria zetu za dini inakuwa ni kinyume cha dini, kwa hiyo kwenye mirathi anakuwa hayupo.
Sasa umekuwa ni mlezi wa wasanii wengi na wasanii wengi wamekuwa wakija hapa kwako, kuanzia wasanii wa muziki, waigizaji, alikadhalika hata watu maarufu. Juzi hapa kati tulimuona mtu ambaye alipotea muda mrefu, Ustaz Juma na Musoma. Yani umekuwa ni mtu ambaye unawakaribisha watu wengi na umekuwa karibu na watu wengi pia. Sasa je, unawashauri nini hawa wasanii ambao wamekuwa wakirukaruka na kuzaa watoto nje ya ndoa? Mfano mfupi, Alikiba ana watoto 6 sasa hivi, lakini wote kila mmoja na mama yake. Huyu mmoja ndo ndani ya ndoa. Mbosso naye pia ana watoto watatu, kila mmoja na mama yake. Diamond naye pia ana watoto wanne, wawili mama yao, wawili mama tofauti. Hivi unawashauri nini ukiwa kama ni mlezi wao?
Sasa unajua kumshauri mimi kwa sababu moja kwa moja mimi nitasimamia kwenye dini. Kitu ambacho dini imetukataza, mimi nadhani ni kitu kizuri tukaacha kukifanya.
Sahihi.
Tukiishi kwa misingi ya dini ambayo Mwenyezi Mungu ametufundisha, tutakuwa watu wazuri kwenye jamii hata kesho na akhera. Kwa hiyo tujitahidi sana kuishi katika ile misingi ya dini ambayo imetufundisha.
Sawa sawa.
Ushanifahamu?
Sawa sawa.
Haya.
Hivi wasanii wakija kwako hapo wanakuja kuchukua maokoto au ndo salamu nini ile unyama?
Mimi nashukuru, mimi ni mtu wa watu sana, ni mtu ambaye anatokea kunipenda, kunijali.
Sahihi.
Na ukiona unafuatwa sana na watu, kwa maana kuna kitu unakifanya ni kizuri, umewavutia aidha kwa namna unavyoishi nao, aidha kwa maneno, kwa chochote kile.
Sawa sawa.
Kwa sababu hawana, sio kama hawana pa kwenda, wanasema nadhani Tanzania au Dar es Salaam ina watu wangapi? Kwa ukiona mpaka watu wamechagua kuja kwako kupiga story na wewe, ni kwamba wamekuheshimu, wamekupa thamani.
Ina watu wengi sana.
Kwa hiyo mimi nawashukuru sana na nawakaribisha sana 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 sana.
Sawa sawa.
Fedha unajua sio kitu. Kwa hiyo sio kitu.
Fedha sio kitu.
Hamna mtu anakuja anakwambia naomba fedha. Ni wewe mwenyewe ukiona inafaa bana, nauli ni kawaida kabisa kwenye maisha, ni kawaida kabisa.
Wewe mwenyewe.
Sema nidhani tu watu wameshagazoea kwamba wakiwa mtu kaenda pale kafuata pesa. Hamna, wengine wanakuja kushow love tu, isa bana fresh mwanangu, maisha yanaenda poa, tunabadilishana mawazo na nini na nini. Umeelewa? Baadaye watu wanakwenda.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nawashukuru sana yoyote washikaji zangu sana wamekuwa wasanii wa maigizo, tunapiga story wewe. Na ndio maisha yanavyotaka, hata dini inatuambia tuishi kwa kupendana.
Ndio ninavyosema. Sahihi.
Umeelewa eh? Haya.
Mwijaku kashawahi kuja hapa?
Mwijaku mshikaji wangu, Mwijaku hajawahi anapitaga tu pale, lakini hajawahi kushuka. Wewe tambue, anamuogopa Doto. Lakini mshikaji wangu sana, na tuna chat, tunafanya, tunapiga mastori. Hana shida kabisa.
Basi unyama sana bwana, huyu ni Issa Tambuu. Lakini hapa pembeni yangu kuna msanii, muigizaji wa comedian, amefanya kazi nyingi na watu mnamtambua. Bwana, mambo vipi mzee wangu?
Fresh kama kawa.
Unyama kabisa, uko poa?
Niko poa.
Bwana, before nilikuwa nakuona unafanya kazi nyingi sana na Akram na watu tumekujua kupitia kule ukiwa na Akram TZ. Lakini by time tunakuona unafanya kazi zako mwenyewe. Ni changamoto gani ambayo ilitokea hapa katikati ya kuwa unafanya kazi zako mwenyewe na kuachana na Akram?
Mimi nafikiri mambo tu yanatakiwa yabadilike pia. Kuna kipindi unatakiwa usimame mwenyewe pia.
Sahihi.
Lakini bado tunafanya kazi na Cram, lakini mimi pia na kampuni yangu.
Okay.
Yeah.
Maana naye pia unafanya kazi zako.
Of course.
Sawa sawa. Unamzungumziaje Issa Tambuu?
Issa Tambuu ni mtu wa watu na ndio maana kila mtu unaona anakuja hapa na anafurahi na nini, na mimi kama umeniona hapa napiga naye story na nini. Ni mtu wa watu na mtu mwenye uhakika, hata biashara yake za uhakika. Ndio maana watu wengi wanakuja hapa kuchukua magari kwa sababu wana uhakika kwamba hapa vinapatikana vitu vizuri.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana, hapa katikati palitokea scenario fupi inayomhusu huyu dogo anamuita kijana wa Mkojani huyu, anamuita nani huyu? Wanamuita nani, jina lake limenitoka. Kijana wa Mkojani Chandimu, ehe, kwamba dogo anafanya kazi alipwi, wanafanyishwa kazi za uganga, wanaloga sijui na nini.
Ndio.
Wewe kama comedian, hivi kweli hizi scenario zipo kwa waigizaji wakubwa kama kwamba kufanya kazi na underground alafu wanakuwa hawalipi na pia wanaenda kuwafanyisha kazi za kwenda kuloga kwenye mibuyu?
Sina uhakika sana, lakini nafikiri kama yeye amezungumza hivyo inabidi tuliangalie sasa kiumakini. Lakini sina uhakika sana kuhusiana na Mkojani kwa sababu mimi sijawahi kufanya kazi na Mkojani.
Ukiachana na Akram TZ, ni msanii gani mwingine mkubwa ambaye ushafanya naye kazi wa comedian?
Wengi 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 wengi. Wengi wakina Chesco Msafi, vizi wawili, wengi sana, wengi wengi.
Kwenye malipo ilikuwa nakaaje? Unalipwa kwa wakati na unalipwa vile ambavyo ulikuwa unataka wewe, au kama ndio hivyo magumashi sometimes mnazinguana kupiga simu na mwingine upokelewi, message hazijibiwi?
Sasa mimi system yangu kwa wasanii waga mimi hatulipani, ila tunachofanya tunapeana content kwa content.
Ah, okay.
Yeah, kwa sababu sina nini niseme. Nafikiri tutashindana kwenye kulipana.
Okay.
Yeah. Mara nyingi inakuwa yes, mara nyingi inakuwa kwa content kwa content.
Kutokana na maokoto anaweza kawa mengi kidogo. Okay. Unyama mwingi sana. Sasa hivi Akram yupo location, si ndio hivyo?
Yeah.
Lakini wewe upo mtaani. Hii unaizungumziaje kwamba wewe upo mtaani, yeye yupo location au ni vipi?
Ano, kama kuna movie ya Cram mimi sijaonekana, basi ujue uhusika wangu haupo. Lakini kama kuna movie yoyote kutakuwa kuna uhusika wangu nitaonekana kwa sababu ni mshikaji wangu.
Sasa kampuni yako inaitwaje?
Shadow TV.
Na inahusika na masuala ya comedian pia hivyo hivyo.
Yeah, comedian movie, hata series pia tunafanya.
Ushindani umekuwa mkubwa sana kwenye comedian. Unaamini kwamba unaweza ukapiki hapo ambako hapo wenzio?
Mimi ninachoamini kama wewe umenijua basi inawezekana.
Inawezekana.
Yeah.
Basi tuishie hapo hapo kusema kwamba inawezekana kama alivyosema mwenyewe. Bwana, hii ni Kinondoni Studio na hapa ni kwa Issa Motors. Issa Tambuu huyu tajiri bwana, huyu bosi bwana, ndo bosi wake na Doto Magari. Tulikuja kupiga naye story kutoa kidogo sintofahamu ambayo jamaa aliniwekea kichwani. Sasa hii sio kwangu mimi, inawezekana hata kwa wengine pia huko ipo hivyo hivyo, na amejaribu kutoa ushauri wake kuhusiana na wale vijana ambao wanapenda kuzaa nje ya ndoa. Watakiwa ujue kwamba kidini, kama ni mtoto wa Kiislamu, basi ujue huyo mwanao urithi hana kwako. Kwa hiyo muandalie mazingira mapema. Endapo ukija kuoa, wanao wanaweza kuja kumbana kisheria za kidini, afu mwisho wa siku huyo mtoto akaja akatangatanga, na kesho kwa sagodi huko utakuwa na la kujibu mzee wangu. Yaani watakiwa uwe nalo makini sana. Au vipi? Hii ni Kapaka TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Bwana Issa Tambuu yupo anapatikana mitandaoni huko. Ingia Instagram andika Issa Tambuu, unyama ni mwingi. Mwanangu hivi unaitwa nani kwanza? Jina lilikuwa limenitoka.
Mimi naitwa Shadow.
Shadow ya. Ingia pia Instagram kwa Shadow, unyama unakuwa ni mwingi. Sisi hatuna mambo mengi sana ya kuzungumza isipokuwa tunampa kwanza nafasi Issa Tambuu kwanza. Leo ana neno gani la kuwashauri watu? Maana yeye kila siku huaga na neno jipya la kuongea. Japokuwa nimeona caption yake amepost huko Insta huko amepoa hivi. Alo ongea mwenyewe anayajua, sitaki kuyasema. Amesema kabisa. Huyo mwenye magorofa hawezi kubeba jeneza. Na hata wewe mwenye ma V8 hawezi kuchimba kaburi. Mchimba kaburi ndo mimi nipo hapa, nimekuja sasa kwa Issa Tambuu. Bwana, una neno gani leo kwa watu?
Sasa unajua mimi ni mtu ambaye napenda kuwalingania watu.
Naam.
Zile fikra zao ambazo wanadhani ziwe tofauti. Unajua mtu anadhani mtu ukiwa na pesa labda ndio unakuwa umemaliza kila kitu.
Sahihi.
Naambiaga siku zote pesa haiwezi kununua furaha brother.
Ni kweli.
Unaweza kuwa na mabilioni ya pesa, mabilioni ya pesa. Lakini una kisukari.
Ni kweli.
Umeelewa?
Sahihi kabisa.
Kisukari hicho umeambiwa usile kuku, usile chochote kile ambacho kiwa ndo fahari ya ile pesa yako, lakini umeambiwa usile. Na kile ukila Kinakuletea madhara makubwa.
Usile.
Umeona ya?
Kabisa.
Kwa hapo kuna ibra sasa kwamba fedha zako si kila kitu.
Sio kitu.
Umeelewa? Fedha zako sio kila kitu.
Sahihi. Sio kila kitu.
Lakini pia ukumbuke hata mabilioni yako hayawasaidii watu. Yaani hawa watu wengine hayawasaidii chochote zaidi hata kufaharisha wewe, pengine hata familia yako isiwasaidie, kwa sababu pengine ukawa na roho mbaya, hata ile familia yako tu, ndugu zako wa chini wakashinda kunufaika na hiyo pesa yako.
Yasaidii chochote. Sahihi.
Kwa kitu kikubwa ni utu.
Utu.
Ukibeba utu unakuwa mtu mzuri katika jamii, hata na watu wengine watakuwa na mtu mzuri sana.
Sasa nakuelewa vizuri.
Umeelewa? Nadhani wabaki na hilo.
Baki na hiyo. Ah, baki na hiyo bwana, kashakwambia Issa Tambuu. Baki na hiyo na mubaki na hiyo hiyo. Langu jina ni J Voice Mtumbadi, Toto Badi, Toto Tundu. Bwana, na hii ni Kapaka TV. Usisahau kusubscribe, kulike na comment na kushare. Bwana, habari hii unaipata ndani ya Kapaka TV na kwenye gazeti la Msimbazi. Ukipita pia uko lazima ukutane na hivyo vitu. Na ukitaka burudani na kukutana na mtu kama mimi na vitu hivi muda wote, njoo Kapaka Pub pale maeneo ya Chamazi. Unyama unakopo ni mwingi sana. Aha. Kuna jipya tena? Hamna jipya. Tukutane tena baadaye. Mimi na sign out. Bye bye.